Kings. You are the greater than the greatest. Kemosiena Mazaya. Rando sekete libaka prandezia. Libre de shana la makana na ma. Razakataya na la mazie na la ma. Tunakiri uwezo wako Yesu. Wewe ambaye ni Mungu wa miungu, wewe ambaye ni Baba wa mabwana, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme. Eradielesha na la makoshi. Libre de makota ya na la ma. Rizete de mazeketori roboshi. Libra magana mazeketeleleboshi. Lamarose lelelebosi na la ma. Lakataya na la mazeketeleleboshi. Yebarakana la mazetoroboshi na la ma. Ragada la mazekedoroboshi ya. We exalt your holy name, Master Jesus. We exalt you, King of Kings.
There are no enchantment of the sorcerer which shall stand, but your perfect will shall stand. In the mighty name of Jesus, we shall excel, we shall have people in the name of Jesus. I declare this season, Lord, the entire season of 2026, light of God shines our way. We shall profit, we shall excel, we shall see the mighty way in Jesus' mighty name. I declare light of our businesses. I declare, Lord God, victory belongs to us. We wrestle principalities powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. They stand wrestle. In the name of Jesus, I decree and I declare that God, we shall see the victory of God. I declare expansion. I declare a new change. In the name of Jesus Christ, we take our victory, we take our place of dominion. In the mighty name of Jesus Christ, our expectation will not be cut off. I declare this service great. I declare expansion of this church. I pray in the name of Jesus that we shall see the word of God fulfilled in our lives in the mighty name of Jesus Christ. Amakandia duka mazoka tayayaya. Yokopopolesia kalabagabagaba. I clear all powers falling. I clear force of dark falling. I clear crisis all over this country, all over this region. In the name of Jesus Christ. I worship and love you in your glory. Esha katira dosaya. Yokopobosa teria mazai. Yakalabadosia kalaba. Yakaporia bakandia gadai. Yasokopolia gadaba. Whatever look impossible shall be possible. I declare status quo will not stand. In the name of Jesus, I thank you, Lord, for his son. I thank you for a blessed one of us. Let there be a new season. I worship you and I honor you. Let power be lifted. Your name be glorified. Do with us as you will. We love you, Lord. We praise you. We honor you. Glorify your holy name. Let I praise and share your word. Let come with power to heal, to set us, to change, to shift destinies of men and women. Be lifted forever, be glorified. In Jesus' mighty name we pray. Somebody shout amen. Pia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Glory to God. We shall forever be grateful to God for the gift of parents. And I want us also to appreciate your neighbor. Put your hands together for your neighbor. Amen. We make our confession one to go. And God, so let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity. For God, and God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance. Amen and amen. Glory to God. Asante sana. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Oh Jesus. Asante kwa kila mmoja. Tunaweza tukaketi. Oh Jesus. Oh Bwana ni asante. Mark chapter 14. The book of Mark chapter 14. Chapter 9 verse 14, sorry. And when he came to his disciples, he saw a great multitude about them, and the scribes questioning with them. And straightway all the people, when they beheld him, were greatly amazed, running to him, saluted him. And he asked scribes what questions he with them. And one of the disciples, one of them, of the multitude answered and said, Master, I have brought my son unto you, but as dumb spirit. And Whenever he taketh him, he teareth him, and he foameth and gnashes his teeth, and pineth away. And I spoke to thy disciples that they should cast him out, but they could not. He answered and said to them, O faithless generation, how long shall I bear with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him to him. And when he saw him, straightway the spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed, foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, All of a child. Verse 22. And of time it has cast him in the fire, into the water, to destroy him. Mark some words. But if thou can do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou can believe, all things are possible to them that believe. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kipenda ujumbe nimeupea kichwa kwamba present your case to Jesus, ama yapeane hoja zako, ama acha matakwa ama mahitaji yako yajulikane kwa Bwana. Sema amen. Haijalishi mambo yako yanakaa complicated design gani, haijalishi yanakaa mazito kiasi gani. Ni mara nyingi tunajiuliza maswali na baada ya kuwaza na kuwazua tunafika mwisho. Ni mara nyingi watu wanaangalia mambo yao na kesi yao na wanafanya mahesabu ya akili yao inafika mwisho. Lakini nimekuja kuambia jambo leo. What if you present it before God? What if you wait patiently to God? What if God does something about it? Maandiko yanasema kulikuwa na Yesu mwenyewe alienda kwa mlima kuomba na watu watatu, Peter, James and John. Na wakati anateremka, baada ya kuona kitu inaitwa transfiguration, ama wameona akivishwa utukufu. In fact alikuwa amewaambia wengine wenu hamtayaga mpaka muone ufalme. Na baada ya pale alipoenda mlimani, wakaona amebadilishwa, na wakaona Elia na Musa. Sijui waliwajuaje na walikuwa bado hawajawahi waona walipokuwa wanasoma. Lakini hata nikwambie jambo, hata wewe ukimuona Musa na Elia utamjua hata kama hujawahi muona, sababu ulimwengu wa rohoni mambo ni tofauti. Sema amen.
Amen.
Utaona, utasikia, utajua bila kuambiwa. Angalia maandiko yanasema baada ya pale akawaambia msiambie watu, na wakiteremka kutoka kwa mlima wakapata wanafunzi wanasosana ama wanajadiliana na waandishi. Waandishi walikuwa ni watu wa kuandika Biblia ama kuandika, walikuwa ni waandishi. Na kwa hivyo wakati wanajadiliana ama wanasosana si kwa uzuri, Yesu akauliza swali, akauliza mwajadiliana nini nao? Ama ni nini mnazozania? Walipouliza hivyo, mtu mmoja kutoka kwa ngambano akajibu akasema, Bwana, nimeleta mtoto wangu, nimemleta kijana wangu kwako. Sikia, nimemleta kijana yangu kwako, kijana wangu kwako. Acha nitumie ngelia sawa. Nimemleta kijana wangu kwako, na ako na pepo ambao kila mara ikimshika inamwangusha, na lile pepo limetamani to destroy, kumharibu, kumwangamiza. Limejaribu kumweka kwa moto, limejaribu kumweka kwa maji. Na maandiko yanaendelea kusema kwamba lile pepo ni pepo mbubu, na kiziwi. Na anasema lakini wanafunzi wako hawajaweza kulitoa. Na akasema kama unaweza fanya jambo nisaidie. Kwa hivyo akaelezea ni nini ambacho all this commotion is about. Na maandiko inasema Yesu akasema, oh faithless generation, how long will I bear with you? Akauliza akawaambia, enyi kizazi msichokuwa na imani. Hawa wanafunzi wake ndio anawaambia hivyo. 9 of them wameshindwa kutoa pepo moja. Watu wanafunzi 9, pepo moja ambao ni notorious wameshindwa kuitoa. Na Yesu akauliza, for how long will I bear with you? Akawaita, enyi kizazi msichokuwa na imani. Na akasema leteni mtoto kwa maandiko inasema mtoto alipoletwa, ile pepo ilipomwona Yesu straight away ikamwangusha. Na akaanza kutoa povu na kubingirika. Kwa Kiswahili tuone kama yasema hivyo. Maandiko inasema wakati ilifanyika Yesu akauliza for how long? Na kugagaa, next verse. Akamuuliza for how long, akamwambia kutoka utotoni. Kwa hivyo ukisikia hivyo nataka uelewe mambo fulani kwamba huyu bwana anja, huyu mtoto si mtoto sasa, ako na miaka kadhaa, amekomaa, imemsumbua kwa muda. Na aliposema tangu utotoni, next verse, akaelezea mara nyingi ikimwangusha vile inatamani. Na akasema kama unaweza unisaidie, unisaidie. Sasa angalia, huyu Yesu ako karibu kuondoka duniani. Hii miaka yote ambayo tunaambiwa Yesu amekuwa tu, lakini mtoto ameteseka. Lakini siku moja baba yake akaamua, akasema nitampeleka kwa huyo Yesu ambaye nimesikia. Yale mambo mengine nimejaribu haijawezekana. Kama ni hospitali alienda ikashindikana. Kama ni kujitahidi kujua jinsi anatafuta ili haya yote yakashindikana. Lakini akaja na imani moja kwa Yesu kwamba mtoto wangu apone. Na angalia hapa, mara nyingi kuna mambo yanatufuata yanakaa kama yako permanent, lakini nimekuja kuambia hakuna jambo ambalo ni la milele. Hakuna jambo ambalo linafaa kukaa milele kwa maisha yako. Hata kama hiyo condition inakaa kana kwamba ulizaliwa nayo, mbona uitaki inafaa iondoke. Hata kama inakaa kama imekaa miaka na miaka, nimekuja kuambia haina nafasi kuendelea kwa maisha yako. Maandiko nasema tangu utotoni hiyo pepo ilikuwa inamwangusha, ilikuwa inamtatiza, ilikuwa inamsumbua, lakini kwa siku moja Yesu akabadilisha. Na alipomletea, angalia vile nguvu za giza ziko tricky. Anasema uwe inamwangusha kwa maji na kwa moto, ikiwa na tamanio to destroy, that is the work of the enemy. Na maandiko inasema alipomleta, napenda vile anasema I brought my son to you. Si anamletea watu wanafunzi, lakini wakati ambao amemletea Yesu amepata Yesu hayuko. Mara ngapi unakuja na ukiomba inakaa kana kwamba kuna delay somewhere? Ni mara ngapi ambao unakuwa na tamanio ya kupokea majibu ya haraka, lakini somehow yanachelewa na inakaa kana kwamba kuna mvuto mvuto, lakini hiyo inatuonyesha uvumilivu. Wakati ambapo amepata Yesu hayuko, wakati misosano iko, angekasirika mara moja na aende, lakini the process of waiting, Yesu akaja. Nasema hata kwa hiyo kesi yako Bwana ataingilia majira. Hata kama inakaa mpendo uwezekana, nasema Bwana ataingilia na kutakuwa na suluhisho.
Amen.
Yesu akaja, na alipokuja akasema mlete kwangu, na kijana akaletwa kwa Yesu. Na maandiko yanasema Yesu akakemea pepo na pepo ikatoka. Lakini angalia jambo moja hapa nataka uone. Nimemleta mtoto wangu kwako, lakini wanafunzi wako hawajaweza kulifukuza pepo lile ambalo ni kiziwi. Huyu Bwana nini Alete mtoto kwa Yesu. Nini msawesha wakati kama huu? Naza nikwambie ukweli, ni kuchoka alichoka. Ni kuchoka alichoka na kukaa na status quo. Akaona kama kuna kitu inaweza fanyika, nitalipa gharama, nitamtafuta huyo Yesu, nitaenda. Na sikia, hauhitaji kukaa na status quo kwamba hii mambo yangu nitamanage. Kila jambo ambalo unalimanage liko na suluhisho ambayo ni permanent. Kila mambo ambayo unapambana nayo yako na suluhisho ambayo ni long term. Hata hiyo biashara ambayo kila mara ni kama ina suluhisho inaweza ikapokea mwelekeo mpya. Haifai kukaa kwa status quo mpole atiko kidogo kidogo kila wakati. Hata hiyo mapato yetu hayafai kukaa kidogo kidogo kila wakati, yanafaa iende upeo mwingine. Lakini nitachukua imani na kuomba kwa bidii na kumtumainia Bwana ukijua inawezekana. Hiyo ndio itasababisha. Lakini mbona tumeridhika na kukaa na status quo? Status quo itakaa. Status quo, ukisikia nasema status quo, wengi tunajua najua. Lakini hata nitafsiria wale wengine pengine hawajui na wale wanafuatilia online wa Kiswahili. Status quo ni ile hali tu vile imekuwa. Yaani acha tu iendelee tu vile imekuwaga, hakuna mabadiliko. Lakini huyu Bwana akasema sitaendelea kukaa na hali yangu vile. Huyu mtoto sitaendelea kukaa naye kwa hiyo miaka ambayo nimekaa naye. Kwa hivyo hii jambo haikutokea kwa mwezi mmoja ama miezi mingi, alikuwa na miaka tangu utotoni, miaka ya kuhangaika, lakini akaamua sitaendelea na hii hali tena, hata nimtafute Bwana kuhusu, hata nimtafute Kristo kuhusu hii hali ya mtoto wangu. Ni jukumu yako mpendwa, utafute Bwana kwa sababu ya hali yako. Ni jukumu yako utafute Bwana kwa sababu ya mtoto wako. Ni jukumu yako utafute Kristo kwa sababu ya biashara yako. Ni jukumu yako utafute Mungu kwa bidii kwa sababu ya hayo mapato yako, kwa sababu ya hayo mambo ambayo yanakaa yanakuletea huzuni. Na kutafuta si uende mahali pamoja ukwazike useme ni bidii mpaka Yesu akuje na ajibu. Yesu akasema mlete kwangu, na akakemea pepo na akatoka. Maandiko inasema kijana akakaa kama amekufa, Yesu akamuinua. Lakini angalia jambo moja nataka nikuonyesha hapa. Maandiko inasema walipomwendea kisiri wakamuuliza kwa nini hatukuweza? Akawaambia mambo mawili. Number one, kwa sababu ya kutoamini. Na hiyo ndio jambo pia anamwambia huyu baba alipomwambia kama unaweza fanya jambo nisaidie. Nataka ushike jambo moja. Alimjibu akamwambia kwa wale ambao wanaamini mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo inawezekana huyu mtoto akapona, inawezekana hii hali yako ikabadilika, inawezekana mapato yako yakachukua mwelekeo mpya, lakini inachukua kuamini kwako. Kama hakuna kuamini, na nilijua mara nyingi huwa tunaamini kulingana na ule mwangaza umeingia ndani yetu wa area fulani. Mhubiri mmoja Papa huwa anamsema sana, alikuwa anafanya miujiza, ombea watu wanapona. Ako na imani kwamba hata kama ni kiwete anatembea, lakini imani ya kuwa anaweza pata pesa inakuwa bado iko. Lakini akamwambia the same thing. The same faith you need, it is the same faith you need on the other side. Kwamba yule Mungu ambaye anaponya, yule Mungu ambaye alitenda huo muujiza ambao unakumbuka, anaweza akatenda hata huyu mwingine unakaa kama umekusumbua sana. Na nikawa naangalia nikiombea mtu asimuombeaje kama ni mgonjwa, aendelee kuwa mgonjwa na muombea apone mara moja na anapona. Na nikajua the same power ndio inahitajika kwa mambo yote. Hata kwako ni huo uwezo ndio unahitajika kubadilisha mambo yako yote. Na maandiko inasema Yesu akamwambia kwa wale ambao wanaamini mambo yote, akamwambia ukiweza, Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hivyo bora mtu anaamini, kwake mambo yote yanawezekana kwa yule anaamini. Nafikiri kwa maandiko niliona ni maandiko tatu. Nasema with God nothing shall be impossible. Ya pili ni I think should be Luke chapter, usiende kwa Luke 1 verse 37, 35 somewhere. Na ingine ni Mark 9 verse 23. Na ingine iko Genesis nasema wako watu wakiwa wameshikana, unity, hakuna jambo ambayo watakusudia ishindikana. Kwa hivyo hatuoni hapa anasema kwa yule ambaye anaamini, bora uko na imani, hakuna jambo ambalo aliwezekana. Hata ile ambayo inakaa kana kwamba iko permanent inaweza badilika, bora umeamini. Lakini akaenda hatua nyingine akasema, lakini huyu ni anamwambia babake, na maandiko inasema baba akaomba akasema, ninaamini na mahali siamini, saidie niamini. Have compassion on us. I like that. Have compassion on us. Tuonee rehema. Nikwambia mpendwa, hali ukimwomba Bwana rehema huwezi ukanyimwa rehema. Na aliposema tuonee rehema, na mahali ambapo imani yangu inapungua, saidia injaa. Bwana akajua hiyo inatosha na akamsaidia kijana akapona. Akapona. Sasa nikuelezee kitu Biblia itakuandikia. Akapona kabisa permanently, hiyo hali yake kuimrudia maisha yake yote. Ile ambayo ilikuwa imemsumbua miaka na miaka ikabadilika in a day forever. Na mimi nasema hata hayo mambo yako Bwana atayabadilisha in a day forever. Atayabadilisha. Naomba kukawa na mwangaza. Kulikuwa hakukuwa na mwangaza wa maisha ya kesho ya huyu kijana. Kulikuwa kunaonekana tumaini imefika mwisho ya kukaa maisha mazuri, ya kukaa maisha ya ushindi, lakini Bwana akabadilisha. Na mimi natangaza hata mahali ambapo huoni mwangaza, kukawe na mwangaza kwa maisha yako, kwa jamii yako, kukawe na mwangaza kwa biashara yako, kukawe na mwangaza kwa kesho yako.
Amen.
Yesu akasema kwa wote ambao waaminio. Na angalia hapa, maandiko inasema baada ya pale wakamwendea mitume wakamuuliza kisiri, kwa nini hatujaweza? Akawaambia kwa sababu ya kutoamini kwenu. Kwa hivyo akawarudisha hapa, mkiamini yote yatawezekana. Na kisha akawaambia lakini this kind, akawaambia namna hii haiendi ila pasipokuwa kufunga na kuomba. Acha tutumie hii kwa leo. Akawaambia naam. Akawaambia namna hii
Haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Isipokuwa kwa kuomba. Acha tutumie tu hiyo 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 ya kuomba. Hatusiweke kwa kufunga leo. Lakini verse nyingine nasema ya Kizungu inasema without prayer and fasting. Acha tutumie hii Kiswahili. Akawaambia namna hii haitoki kwa neno lolote, haitoki kwa jambo lingine, haisikii kuamini peke yake. Ile imani inahitaji iongezewe jambo. Unakumbuka mixing faith, word with faith. Ile mixing of word with faith ndio nilikwambia ndio kuomba. Without they did not enter because they did not mix the word with faith. Haiendi ila pasipokuwa na maombi. Kwa hivyo anakuambia kuna mambo mengine, kwa lugha nyingine, kuna mambo mengine hayataondoka usipoyaombea. Kuna mambo mengine yataondoka tu kwa njia zako ukiyaondosha kwa maombi. Kuna mambo mengine yanakaa kama ni mazito, utayaondosha kwa maombi. Sema amen. Anawaambia this kind, namna hiyo haiondoki kwa neno lolote ila maombi. Sema amen. Na Kizungu inakuelezea maombi, you advance it, unaiongezea fasting. Kwa hivyo mambo mengine ambayo yanakaa mazito, yanakaa yawezekani, yanakaa permanent, you can change them. Number one, kwa kuamini, kwa kuomba na Funga. Pray for compassion from the Lord. Present it before God. Lakini watu wakiridhika kukaa na hali yao, wanakaa nayo na hali inakaa kama iko nyumbani. Lakini watu wakichoka, akisema hii hali siipendi Bwana, isinifuate, sama inaondoka. Ukiombea na kuiombea kwa bidii, kwa kuomba, hali yako itaondoka. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie kwamba hakuna hali ambayo siitaki itasimama kwa maisha yangu tena. Sema kutoka leo, acha aibu yote ikaondoke kwa maisha yangu na nikatembea kwa mwangaza wa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema naomba kwa jina la Yesu Kristo, mwangaza mkuu ukaangazie hatima yangu, ukaangazie jamii yangu, ukaangazie wote ambao wanaitanishwa naye, ukaangazie taaluma yangu, ukaangazie chochote ambacho nafanya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Ningependa kuchukua sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Mko tayari kuinua sadaka yako mbele za Asante. Bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu. Pasiwe ambaye atapungukiwa, nimekuomba. Bwana, haya majira, hali ambazo zimekaa haziwezekani, naomba kupitia Bwana hata hiyo neno umetunenea zikawezekana, hali ambazo zimekaa za milele, acha ukaona mabadiliko kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kupokea. Amen. Tolee Bwana.